Mambo mengi.
Poa.
Si nianze wapi mrembo wangu kueleza, ila sina mengi sana ya kukwambia. Mimi nimetokea kukupenda sana.
Unanipenda?
Ya, nimetokea kukupenda.
Unanipenda kiaje?
Nimetokea kukupenda, natamani hata uwe mke wangu.
Asante, ila kwa bahati mbaya jimbo tayari lishawaiwa.
Sawa, umesema na mtu wako, ila naomba unipatie nafasi, maana hata uwe mtu wako inaweza kuwa kuna kitu kingine hakupi.
Kijana, naona ni hodari sana mapenzi. Usilolijua lile ni shamba langu, yaani namaanisha yule ni mpenzi wangu mimi. Nadhani utakuwa umenielewa. Alafu wenzako mjini siku hizi tunatembea na mafuta mfukoni. Usipokuwa makini nitakupaka futa kwenye kijambio. Ushawahi kupaka futa kwenye kijambio? Kwa hiyo kuwa makini.
Hamalele, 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 hamalele. Ooh, Victoria. Ooh, Victoria. Ooh, Victoria. Ooh, Victoria. Niliyasoma haya kwenye vitabu tokea enzi za mababu, unayempenda atakupa tabu, moyo atauthu.
Victoria, nahisi umekaribia kufika nyumbani. Kwa leo napenda niishie hapa. Unajua simu iliyopigwa pale njiani itanilazimu niwahi kugeuza haraka sana.
Mazanda bwana, si hapo tu nyumbani pale karibia tu bwana, nisindikize nipeleke.
Victoria, siku nyingine bwana. Alafu siku nitakupigia simu, tutaongea zaidi zaidi zaidi, au unasemaje?
Okay, basi sawa.
Ila Victoria, bado na kazawadi kako, sitaweza kuacha hivi hivi. Unaijua hii? Yeah. Victoria, wewe ni mwanamke wa ndoto zangu, nakupenda sana. Kila dakika na sekunde hauishi machoni mwangu na moyoni mwangu. Nakupenda sana.
Haya, I love you.
I love you too.
Basi sawa, acha mimi niende. Bye.
Bye.
I love you.
I love you too.
Je, siku hizi sikuelewi kabisa. Sasa hivi nikikuita unakuwa ni uko busy tu na mambo yako nini, tofauti na zamani.
Kuna kitu gani ambacho wewe ukielewi eh? Morris, kila tunapokutana mimi na wewe lazima atokee mke wako. Kwa hiyo ina maana mnakuwa mnapanga kunidhalilisha, si ndio?
Hamna mamangu. Je, nikwambie kitu? Mimi na mke wangu kwanza tupanganaji wala nini. Tatizo yaani mimi najishangaa hata mimi mwenyewe.
Ni kwa nini yule mwanamke nienda kumuoa? Sijui alinifanyia dawa, sijui wakati naenda kuoa nilikuwa nimefumba macho. Yaani hata sielewi mamangu. Ila sema nini? Na mpango. Nimfukuze ili wewe uingie ndani ya mjengo. Uwe mama mjengo. Sawa mamangu.
Eh? Kwa maana hapa ndio sehemu ya kustiri watu. Naomba nisikilize. Naomba unikome. Kama kumpenda, kampende mama yako mzazi, sio mimi. Mshenzi mmoja.
Mazanda mpenzi wangu, kwanza nafurahi sana kwa kuja hapa nyumbani kwangu. Yaani nafurahi nimekuita umekuja kweli. Hapa ndo nyumbani kwetu. Nilikuwa naishi mimi na mama yangu, ila kwa bahati mbaya mama yangu alifariki. Naomba ujisikie kama upo nyumbani kwako, maana hivi karibuni nina ndoto za kuwa na wewe. Mazanda mpenzi wangu, naomba unionyeshe upendo kama aliyekuwa ananionyesha mama yangu. Naomba unionyeshe upendo kama alikuwa ananionyesha mama yangu. Hapa ni kama sana nyumbani kwako. Mazanda, naomba unionyeshe upendo kama alikuwa ananionyesha mama yangu. Naomba unijali kama alivyokuwa ananijali mama yangu. Na hapa nyumbani chukulia tu kama nyumbani kwako. Muda wote unaotaka kuja njoo, mimi nipo.
Victoria, hata mimi nakupenda sana. Kuhusu wazazi, hata mimi sina wazazi, yaani sina baba wala mama. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa sana kuanzisha haya mahusiano yangu mimi na wewe, kwani tunakwenda kujenga taswira mpya ya mahusiano yetu. Tunakwenda kuanzisha kitabu cha hadithi ambayo hakitoweza kusahaulika. Naomba unipende kama mimi nitakavyokupenda. Hakika nitaumia sana endapo utaponiacha. Nakupenda sana Victoria.
Nakupenda pia. Mbona unakuwa na haraka hivi?
Lazima niwe na haraka. Si unajua jinsi gani ninavyokupenda.
Hata mimi nakupenda pia.
Kweli?
Ndio.
Mwange kapo kalivyo vile.
Nini tena waifu? Natoka kwenye mood eti.
Hivi mbona hutaki kuniambia kuhusu shemeji Mazanda? Eh? Alafu mwenzangu hamna la maana unalonijibu. Yaani unapita huku unatokea kule.
Ni waifu. Au masuala Mazanda na hapa na. Unajua mimi nimekumisi.
Kwa mimi ninachoongea hakina maana, si ndio? Eh? Yaani mimi tangu nitoke hospitali hadi leo sijawahi kumuona shemeji Mazanda. Alafu nakuuliza unaniambia tutaongea. Haya, mbona hatuongei?
Mazanda nipo hospitalini pale ilitokea misunderstanding moja. Alitokea daktari na Mazanda. Tokea tu ugomvi akaanza kukunjana kumnoya. Basi hivyo tu mke wangu, hamna kitu kingine.
Kwa hiyo haujafuatilia kujua nini sababu?
Pata majibu mpaka sasa hivi siwezi kudanganya.
Ndio inakubidi ufuatilie. Kwa sababu Mazanda ni mtu wa muhimu sana kwangu.
Kwa unamaanisha kwamba Mazanda ni muhimu kwako kuliko mimi?
Hako. Mimi sijamaanisha hivyo. Namaanisha hivi, Mazanda ni muhimu kwangu na kwako pia. Eh? Kila kitu tunachofanya humu ndani tunamshirikisha. Sasa inakuwaje haonekani alafu umetulia tu?
Wife basi.
Ah, niache mimi nikwambia sitaki.
Wife.
Niache usikii.